Wapenzi watazamaji wa hichi kituo mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Msajili wa vyama vya kisiasa katika taifa letu la Kenya, John Cox Lorionokou, amekataa katakata kusajili jina la kikosi cha Linda Mwananchi kama jina la chama cha kisiasa. In short, Lorionokou amekataa kusajili chama cha Linda Mwananchi kama chama kwa sababu timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Sifuna, Babu Owino, James Orengo na viongozi wengine waliwasilisha nyaraka kwenye afisi ya msajili wa vyama wakiomba jina hilo liweze kusajiliwa kama chama cha kisiasa tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, ili kama vyama vingine vya DCP, Jubilee, UDA, Linda Mwananchi nayo iwe chama, akina Babu Owino, akina Sifuna waingie pale baada ya kufurushwa kutoka ODM. Lakini mtazamaji wangu, msajili wa vyama akadinda na kusema kwamba jina Linda Mwananchi, eti kuna mtu alikimbia akasema kwamba anataka kusajili jina ama anataka kusajili chama ambacho kinaitwa Mwananchi. Kwa hivyo chama cha Linda Mwananchi hakiwezi kikasajiliwa kwa sababu kuna mtu ambaye alitangulia akaandikisha jina Mwananchi. Who is this playing with the Sifuna team? Kwa sababu juzi tu Sifuna walipokuwa kwenye mkutano mkubwa upande wa Bungoma ambao ulihudhuriwa na wananchi wengi, walitangaza kwamba watasajili Linda Mwananchi iwe chama. Sijui kama unanisikiliza mtazamaji wangu, but wameenda hii wiki kusajili chama, wamekatazwa na kuambiwa kwamba kuna mtu ambaye alitangulia akaandikisha jina Mwananchi. Kwa hivyo Linda Mwananchi haiwezi ikasajiliwa kwa sababu kuna mtu ambaye aliandikisha jina Mwananchi mapema. Kuna mtu mwenye anacheza na akili ya kina Sifuna, na huyo mtu yuko kwa hii serikali. I'm telling you the truth, kwa sababu let the truth be told. Linda Mwananchi, mtazamaji wangu, ni wevu, ni wevu moja kali ambayo inaweza ikapeleka William Ruto nyumbani. Remember, Sifuna yeye kama nyapara party leader wa Linda Mwananchi ambaye vile vile ni presidential candidate wa Linda Mwananchi amesema kwamba wao kama Linda Mwananchi watakuwa wanatetea Wakenya kwa sababu hii serikali imekataa kuwaundia wananchi barabara safi, imekataa kuwaundia wananchi kazi, vijana wengi hawana kazi.
Sisi tuna sababu ambayo tunasema lazima Ruto akanyage kubwa kubwa. Hatumchukii Rais Ruto, ni yeye anatuchukia sisi kama Wakenya na haswa kama vijana. Hakuna mtu alimtuma aongeze ushuru kiasi ambayo ameongeza, si ni yeye mwenyewe. Wakenya wanasema hawana pesa katika mifuko yao, wameshindwa kupeleka watoto shule, Matibabu wanatudanganya ati SHA inafanya.
Kwa hivyo wao wakasema kwamba kwa sababu hii serikali imekataa kuunda ajira, kwa sababu hii serikali imekataa kuunda barabara, kwa sababu hii serikali imekataa kuunda SHA iwe bora kwa wananchi, wao wako tayari kama Linda Mwananchi wapeleke hii serikali nyumbani.
The mission in 2027 is not to make Sifuna senator. The mission in 2027 is to rescue our country. Whatever it takes, Trevor, if it takes Sifuna losing the Senate of Nairobi to kick William Ruto out and make him a one-term president, so be it. That is a higher calling than me being senator. The reason anybody goes to the ballot to re-elect a president is the things they have done for them at an individual level. How has he managed the affairs of the country? How has he managed the economy? Are Kenyans happier? Are Kenyans in a better place than when he took over? How is the state of health? How is the state of education? How is the state of our economy, Trevor? If you are telling me that you're going to re-elect Ruto because he gave Baba a lift from the hotel to the venue of the AUC election, there's something very wrong with you. There's people who are telling us that they will vote for Ruto, to spite those two mamambogas who are singing that they were happy in Karatina. Two mamambogas at a market in Karatina who are singing and saying they're happy that Baba lost. Now people tell us we vote for Ruto to punish those people. What sort of sense is that? That is not common sense.
Mtu amekimbia, mtazamaji wangu, ameweza kureserve jina Mwananchi. Kwa hivyo Linda Mwananchi haiwezi kasajiliwa. Sasa Babu Owino, Sifuna na viongozi wengine wa Linda Mwananchi wamepea chairperson wa Registrar of Political Parties, ukipenda afisi ya msajili wa vyama, wameweza kuipea wiki moja, yaani kufika siku ya Ijumaa hii wiki wawe wamesajili Linda Mwananchi kama chama. Sasa msajili wa vyama anasema eti kwamba hawezi akasajili chama cha Linda Mwananchi kwa sababu yataenda kufanana na yule mwenye alisajili Mwananchi. But why do you think this government fears most what we call Linda Mwananchi Party ya Sifuna? Kindly subscribe. Okay, subscribe utakuwa umeweza kujikatia tiketi ya moja kwa moja ili kuweza kuhakikisha kwamba unajipatia nafasi bora ili uendelee kupata matukio yetu pindi tu tunapoyapakia. Kumbuka kwamba timu ya kina Sifuna, Carol Omondi, Babu Owino na viongozi wengine kama vile Onyonka na viongozi wengine walienda kwenye afisi ya msajili wa vyama wakataka lazima chama hichi kisajiliwe.
As principals and members of Linda Mwananchi, we came here this morning to engage with the Registrar of Political Parties regarding the reservation and registration of our name, Linda Mwananchi Movement. You will recall that we had made an application for that name and we received a letter declining the registration on account of public interest. So we came to engage with the registrar on the interpretation of the law, in particular Section 8 of the Political Parties Act. We must say that the registrar received us very well, and we have had very cordial and extensive discussions with him. There is no reason to refuse the registration of the name Linda Mwananchi Movement. And we have agreed that he will now review his decision, and before the end of the week, he will get back to us with his final decision on the matter.
But why do you think serikali inaogopa Linda Mwananchi? Because number one, Linda Mwananchi imetokea kupendwa kama chama ambacho kinatetea wananchi. Imetokea kupendwa kama chama ambacho kinatetea mwananchi, kinatetea maslahi ya wananchi. Linda Mwananchi is a new wave. Serikali haitataka new wave ambayo inapendwa na vijana, ambayo inapendwa na wazee, ambayo inapendwa na akina mama na akina baba. Kwa nini? Serikali itashindwa asubuhi na mapema, na ndio maana serikali ina control mpaka afisi ya msajili wa vyama. Kumbuka nani ambaye aliweza kuteua msajili wa vyama mwenye anaitwa John Cox Lorio Nokou? Ni William Ruto.
Kwa hivyo serikali haitaki new wave, kwa sababu angalia, William Ruto amezoea kutusi akina Rigathi Gachagua kama wakabila. Sasa Linda Mwananchi imekuja, mtazamaji wangu, ipo na viongozi Kenya nzima. William Ruto ameshindwa jinsi ambavyo atawatukana. Sasa ameamua kuzuia chama hicho kisisajiliwe. Namba 2. Lakini mimi ninashangaa kipindi ambapo wanasema eti kwamba eti Linda Mwananchi inafanana na Mwananchi, but there before tulikuwa na vyama vingi kama vile tulikuwa na UDA, tulikuwa na URP, tulikuwa na UDM, vyama vingi. Haya ya majina yalikuwa karibu kufanana, mbona hawakuzuia vyama hivyo visisajiliwe? Namba 2, serikali hii imeogopa kwamba this Linda Mwananchi could become a new home for leaders seeking fresh political platform, kwa sababu hivi vyama kama vile UDA, hivi vyama kama vile ODM vimezoea viongozi wananunua tiketi mapema, mostly kama ODM. Akina Gladys Wanga wao walipata tiketi ya ODM kwa kupewa direct nomination. Sasa hii Linda Mwananchi, mtazamaji wangu, itatumika kama nyumbani mwa wale viongozi ambao watakuwa wanatafuta vyama ama watakuwa wanatafuta nafasi za uongozi, na serikali haitaki hiyo. Namba 2, serikali inaogopa kwamba the Linda Mwananchi could strengthen the opposition by providing one party under which like-minded leaders can unite, reducing internal competition. Wale viongozi ambao wanaona kwamba waweza wakapata nafasi mahala kwingine watakuja upande huu. Namba 3, serikali inaogopa kwamba Linda Mwananchi, vijana wengi the Gen Zs wataingia pale, na wale ambao hawajaamua kuingia UDA wataingia Linda Mwananchi, kitu ambacho kitafanya serikali kupoteza uungwaji mkono. Na mwisho, serikali inaogopa hivi, Linda Mwananchi itakuwa nyumbani mwa wale viongozi ambao watapoteza party nomination. Kuna wale ambao watanyimwa nafasi ya kupewa ama watanyimwa nafasi ya party nomination. Mfano, mahala ambapo UDA na ODM iwapo watafanya coalition, wataamua kwamba hii ni stronghold ya ODM, wacha tuachie ODM iweze kutoa mgombea wake. Sasa kuna wale ambao walikuwa wanataka kuingia UDA, maybe tuseme kama Homa Bay, waingie kwenye mchujo wa chama, hawatasikia poa, watakimbilia Linda Mwananchi, maybe wapate tiketi kutoka pale na waweze kuingia kwenye uchaguzi, wang'ang'anie kiti. Sasa serikali haitaki hilo, wanaona kwamba kura zao zitaenda kukua divided. Linda Mwananchi is a new wave that will take William Ruto home 2027. Linda Mwananchi, it is made up of mostly young men in political arena. Akina Sifuna, akina Babu, akina Barongo, wazee ni wachache. Sasa vijana wanaona kwamba hapa ndipo damu yetu ipo, na huenda wakaichagua wakaenda nayo pale. William Ruto has been trying his best to entice the young block voting block, ama kupenda ama William Ruto amekuwa akijaribu kuweza kuvutia vijana wa Gen Z, lakini hajaweza kufanikiwa. Sifuna amekuwa akitetea vijana since the 2024 protest, mahala ambapo vijana waliuliwa nje ya parliament. Mpaka Sifuna alizuia polisi wasipige vijana risasi. Kile kitendo kikafanya vijana wakapenda Sifuna. Sasa vijana wote watakimbilia Sifuna na watakimbilia na Linda Mwananchi. Linda Mwananchi za wevu. Wanasiasa wanahama kutoka serikali wanaingia Linda Mwananchi. Akina Aisha Jumwa waliingia Linda Mwananchi.
New signings wanaingia Linda Mwananchi. Mliona kina Kristo Asige, viongozi wengi sana wanazidi akina Tim Wanyonyi ndugu ya Moses Masika Wetangula wameingia Linda Mwananchi. Kitu hicho hakijaweza kufurahisha serikali. Sasa serikali inaona kwamba Linda Mwananchi ikisajiliwa kama chama itakuwa ni chama ambacho kinapendwa na wananchi lazima, hivyo basi wameamua kukizuia. Lakini Linda Mwananchi wamekimbia kwenye afisi ya msajili wa vyama, wamepea msajili wa vyama wiki moja awe amesajili hicho chama kiwe chama. Tutakuwa tunangojea tuweze kuona ni kipi ambacho kitatendeka baada ya wiki kuisha. Mtazamaji wangu, nina ombi moja hapa. Kuna mzee wangu hapa ambaye ni babu yangu, baba ya mama yangu. This mzee ndiye amekuwa akinilea. Huyu mzee yuko na matatizo ya macho. Have been trying my best since January this year kumpea matibabu. Huyu mzee yuko na matatizo ya macho. Nimekuwa nikimpeleka, kuna hiyo hospitali ambayo iko Kisii ambayo inaitwa Nyanchwa Eye Care. Unfortunately tuko na mashabiki wetu pale. Kuna siku nimempeleka huyu mzee hospitali nikakuta watu wawili wananiita Ezra, sisi ni mashabiki zako. Hao mashabiki zangu ni madaktari pale, wamekuwa wakimtibu. Macho yake yalikuwa yamefeli kuona. Kuna kitu ambacho wakafanyia haya macho, sijui inaitwa surgery. Walikuwa wanaondoa vitu fulani, wanalinganisha vitu fulani, wanaondoa ukungu ambao ulikuwa umejaa kwenye macho, ukungu ambao ulikuwa umemfanya asione. Unfortunately, imefika mahala ambapo mwanga ni shida. Akiona tu macho hivi, yani akiona jua ama akiona mwangaza, macho inamuuma. Mtazamaji wangu, imefika ameweza kuandikiwa miwani. Have been trying my best since January. I've been catering the hospital bills since January. Bill nyingine SHA inalipa kidogo, lakini sasa imefika mahala ambapo ameandikiwa miwani, mtazamaji wangu, SHA haiwezi kalipa, na hilo jukumu limeweza kuanguka mikononi mwangu na sina uwezo huo. Na miwani ambayo ameweza kuandikiwa, mtazamaji wangu, lens yake it is 9000. I'm asking well wisher, maybe mmoja, wawili, watatu waweze kusaidia huyu mzee. Huyu mzee ni babu yangu, huyu mzee ni kama baba yangu, huyu mzee ndiye amenilea tangia utotoni. Nitakuja kueleza ni kwa nini amenilea tangia utotoni. May God bless you. Tafadhali tusaidie mzee, ingekuwa ni bora sana.